Harmonize amekiri kutokumzungumzia tena Kajala in public ama kumplease ama kuandika na kuzungumza vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vimetokea, ili mradi tu aweze kumrudisha Kajala wake ama aweze kuyarudisha mahusiano yake. Ye mwenyewe amepata kugundua kwamba kufanya hivi huenda kuna mkwaza kipenzi chake huyo Kajala, lakini pia huenda anawaudhi watu wengine. Kwa hiyo kwa kuepuka hayo ameona tu kutokuendelea kuzungumza, na si kwamba hampendi ama amekata tamaa, ila ametupromise kwamba endapo Kajala akirudi basi atakuja kutuambia. Lakini pia ameweka wazi mipango yake ya ndoa kwa mwaka huu hapa na Kajala, yani ameplani kabisa kwa mwaka huu hapa ni lazima ataoa ama atamuoa Kajala, kwa sababu wengi sana wamekuwa wakifikiria kwamba kuoa mtu, kwa msanii kuoa ama kuolewa inakuwa inakushusha ama kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinapungua, lakini kwake anakuambia spidi wala haitopungua kwa sababu anaenda kumfanya kuwa music manager wake, yani anamfanya kuwa manager wake kwa sababu yani anataka kujua kile kinachoingia kinachotoka, anakijua, kama kukesha wanakesha wote, kusafiri wanasafiri wote, kwa sababu ameshamuona kwamba Kajala ni mtu ambaye ana upeo mkubwa sana na fikra kubwa sana, kwa sababu hata kabla ya hii post ya jana kuna siku alipata kumzungumzia Kajala kwamba endapo atarudi basi atamfanya kuwa manager wake. Yes, alipromise hivyo kwamba endapo Kajala akirudi katika maisha yake basi atamfanya kuwa meneja wake. Nitakusomea kile alichokiandika siku ile na nitakusomea kile ambacho amekiandika siku ya jana, akielezea mipango yake ya ndoa na Kajala, lakini pia akisisitiza kutokuongea tena kuhusiana na hili na issue nyingine kama hizo, kwa sababu tumemwona ni karibia wiki amekuwa akizungumza akimzungumzia Kajala. Kwa upande wake anaona pengine inamkwaza, na tumemwona namna ambavyo Kajala pia amekuwa akireply indirect, yani kuna vimemes ama kuna viposta fulani amekuwa akiviachia Insta story, unajua kabisa kwamba huu ujumbe ni kwa nani, wa Harmonize. Na hakuna hata siku moja aliolegeza kamba, ni vijumbe ama viujumbe ambavyo ulikuwa ukiviona unaona kabisa ni mtu ambaye jamani, mbona hata hatikisiki, yani bado amegoma vile vile. Kwa imemfanya yeye ahisi kwamba huenda anamkwaza yeye mwenyewe Kajala pasi na kujua, japokuwa alituahidi kwamba bango litakaa pale kwa muda wa miezi 6, lile hatolitoa kwa sababu amelipia pale milioni 12. Leo hii amekuja kuzungumzia ndoa yake yeye na anakuambia endapo tu atakaporudi Kajala basi atatujuza na tutakutana na picha ya ndoa pia hata kabla ya nusu mwaka. Bakhresa wedding, unafahamu yeye siku hizi anajiita Bakhresa. Yes, kwa hiyo alichokifanya yeye Harmonize ameandika, aliweza kuweka posti ya bibi na bwana, yani bwana harusi na bibi harusi, then akaandika getting married this year it is important, na hii picha ni kwa wale wanaodhani ukioa speed ya mziki inapungua. What if I'm going to make her my music manager? Tuwe tunakesha wote studio, tunasafiri wote, na kila kinachoingia anakijua, kinachotoka anakijua. Sema ndo hivyo, na hisi sijui hataki, nami nikiendelea kuongea na hisi pengine namkwaza bila kujua. Isitoshe, nahisi nitawaudhi baadhi ya watu au kuwachosha. Hii peji ndiyo yangu, lakini natazamwa na watu wengi, nahofia kuwakwaza pia. Natamani sana kuendelea kumwambia how I feel, but sorry, sitosema tena. Akirudi nitawajuza na mtakutana na picha kama hiyo kabla hata ya nusu mwaka. Hashtag akamalizia kuandika Bakhresa wedding. Kwa hiyo aliandika hivyo kwa maana kwamba yeye anazungumzia kwa habari ya ndoa, kuoa mwaka huu hapa ni muhimu sana sana, na anaamini kwamba kuoa kwake hakutoathiri kazi yake ya mziki kwa sababu anaweza kumfanya kuwa meneja wake na mambo mengine kama hayo, na ili kuepuka kuwachosha watu basi ananyamaza, hatosema tena, yani hatomuomba tena msamaha Kajala hivi public, kwa sababu amezungumza kwamba hiyo ni page na watu wanaiona. Kwa pengine huko private atakuwa anafanya kutumatuma vizawadi, kuwatumatuma watu nini, atakuwa anafanya pengine, lakini anatuambia akirudi tu basi atamfanya mke moja kwa moja na atakuja kutujuza pia. Kwa huyu ni Harmonize ambaye tulikuwa tukiona juhudi zake na jitihada zake, na hata alizungumza akamwambia pengine unahofia kuhusiana na Rayvanny, bana, pengine unahofia, lakini mimi Rayvanny yule ni nani? Ni kakaangu, alisema ni mdogo wangu. Yes, kwa hiyo hakutokuwa na shida yoyote, ila naweza nikamwalika kwenye chakula cha jioni. Kwa hiyo hatoingilia kabisa mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula.
Yeye anachokihitaji ni anachomhitaji ni Kajala tu. Na Kajala watu wengi sana wanasema hawezi kurudi kwa sababu ana mapenzi sana na mtoto wake. Anaamini kwamba atakaporudi atamuumiza mtoto, alafu wengi sana wanahisi kuna uadui kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Lakini Harmonize siku ile ametuambia namna ambavyo ilivyo. Na hata ule usiku wa tuzo, nafahamu Harmonize kwenye hizi tuzo za Tanzania Music Awards zilizotolewa siku ya tarehe 2 alipokea tuzo tatu. Alipokea tuzo ya msanii bora wa kiume kwa mwaka, na akapokea tuzo nyingine ya collaboration, na akapokea tena tuzo nyingine. Alipokea tuzo kama tatu hivi. Sasa kuna hiyo tuzo ambayo ameielekeza, yes, kwa Diamond Platnumz ya msanii bora wa kiume. Lakini pia kuna hii tuzo nyingine ambayo ameielekeza kwa nani? Kwa Kajala. Na hakuona aibu kabisa kutoa speech kumzungumzia huyo mtu mbele ya hadhira. Akasema kabisa hii tuzo ni kwa ajili yako, Queen of my heart, na akamtaka kabisa hadharani kwa watu kabisa aweze kurudi. Kwa hiyo hiyo tuzo, yes, ni tuzo ya mtumbuizaji bora wa kiume. Amechukua tuzo ya mwimbaji bora, msanii bora wa kiume wa mwaka, na mtumbuizaji bora na best collaboration. Tuzo hizo tatu. Hiyo ya msanii bora ameielekeza ama amededicate kwa Diamond Platnumz kwa sababu anaona ndiye anayestahili, japokuwa kuna kidongo pale ambacho alikiweka kwamba yani ukisusa sisi tunakuletea, japokuwa Diamond alipewa pia tuzo ya heshima. Lakini pia kuna hii tuzo ya mtumbuizaji bora wa kiume ndo ameitoa kwa ajili ya Kajala, yani ni kwa ajili yake na kumplease kabisa, take me back, bado anaendelea kumwomba hadharani. Of course ndo kitu hiko ambacho amekifanya. Kwa bado anamuhitaji sana Kajala na issue nyingine kama hizo. Kwa hizo ni tuzo tatu ambazo amezipokea, na anakwambia bila hata Kajala ana mchango mkubwa sana katika maisha yake. Kwa ngoja tuone itakavyokuwa, lakini by the way kuna hizi tuzo pia ameweza hata kumpongeza Diamond Platnumz na issue nyingine kama hizo. Kuna habari nyingine ambayo nitakusogezea kuhusiana na hizi tuzo, niweze kukuambia undani zaidi Harmonize amezungumza nini kuhusiana na Diamond Platnumz kukataa tuzo, sababu unafahamu Diamond alisema kabisa hizi tuzo anawachia watu wengine, anahitaji kufight ama anahitaji kushindana na tuzo za nje na wale watu wa nje, ila sio wa ndani, kwa sababu anaona kabisa hapa ndani light kama jina lake lingekuwepo basi karibia tuzo zote angeweza kuzichukua, na ndio maana tuzo tano zimeweza kwenda kwa Alikiba. Yes. Kwa hiyo issue ndo iko hivi jamani. Je, Harmonize atafanikiwa kumrudisha Kajala? Na ndo kama hivi ametuambia kwamba hato posti tena ama hatozungumza tena kuhusiana na Kajala huku mtandaoni, kwa sababu pengine anamuudhi Kajala wake ama pengine anawaudhi mashabiki zake, kwa hiyo atanyamaza, ila atakaporudi ataongea. Kwa hiyo kuanzia leo tutegemee kwamba hatutozisikia tena story za Kajala pamoja na Harmonize. Yani hatutomsikia tena Harmonize, sababu juzi hivi aliweza kuposti lile ua lake, zile zawadi ambazo alimnunulia Kajala. Kuna siku najua aliposti mazawadi, maua pamoja na nini, akasema hivi ni vitu ambavyo Kajala anavipenda na akawa anamhitaji mtu wa kuvichukua na kumpelekea Kajala. Kumbe yule mtu hakuweza kutokea, hakuweza kumpata na mpaka limenyauka. Akaposti akasema limenyauka, na ni kweli huwa kabisa linaonekana likiwa limenyauka. Kwa hiyo jitihada zake anazozifanya anahisi kama pengine zina mkwazo. Unajua sometimes ni sawa, wadada tunapenda kubembelezwa, lakini kuna muda mwingine yani kuna baadhi ya vitu ambavyo hatupendi kuviona, tuna aina fulani hivi. Kwa hiyo yeye amejaribu hiyo, ameona haija function, kwa pengine anatafuta kitu kingine cha kukifanya, lakini sio public. Anahisi ni kama anamkosea, lakini na kuwakosea mashabiki zake. Kuna wengine watafikiria kwamba huenda amekata tamaa, na kama tunavyomuona Kajala ni mtu ambaye nahisi yeye anamkatisha tamaa sana Harmonize, kwa sababu hata majibu yake ambavyo anayajibu unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye haelekei na issue nyingine kama hizo. But end of the day tunafahamu true love never die. Hata kama kuna misunderstanding sasa hivi, kama ilipangwa kuwa basi watakuwa. Tumeona wangapi ambao wameachana afu wanakuja kurudiana baadaye kabisa. Nandy na Billnass walikuwa na historia miaka huko nyuma kabisa. Shilole pamoja na Mume wake Romi walikuwa na historia miaka ya nyuma kabisa, wakaja wakapoteana, alafu wakaja sasa hivi kuonana tena. Watu wengi sana. Kwa hiyo hata hawa pia hatuwezi kujua kwa sasa, japokuwa umri wa Kajala umeenda kweli kweli, ni mkubwa kuliko wake wa Harmonize, lakini hajali. Unajua kwenye mahusiano siku hizi mambo ya umri, yani age, lakini pia nini elimu, sijui nini, vitu ambavyo havitiliwi mkazo sana. Kinachoangaliwa tu ni zile soulmate wanaita soulmate. Anyway, achilia comment yako hapo niambie uamuzi wa Harmonize kutokuzungumza tena kuhusiana na Kajala, kwako umeuchukuliaje? Unahisi ndo anaenda kumpoteza Kajala mazima ama ni vipi? Achilia hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.